الحمد لله الذي اخترع من العدم الموجودات وأظهر من الموجودات الكائنات وأبدع بحكمته في فضائل الفاعلات والمنفعلات وأقام الأجسام المتألفات على أربع طبائع مختلفات وقدر المنافع والمضرات والأسقام والصحات والحياة والممات. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحابته عدد السكون والحركات. أما بعد، إما baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla jalaluhu
na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika wasfu wa Bwana Mtume Muhammadin, anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika ukumbi wa judo, lakini tukiwa na malengo ya kufanya dua maalum ambayo inaitwa duaul falah, kwa maana dua ambayo watu wakiomba kwa idhini yake Allah, Mwenyezi Mungu huwafanikishia majambo yao. Tusemeni amin.
Amin.
Na tunamwomba Allah kwa hurma na utukufu wake atufanikishie kila mmoja kwa jambo lake na kwa nia aliyokuja nayo, na yule aliyokuwa mwanzo kusema amin ndo awe wa mwanzo kujibiwa.
Amin. Amin.
Allahumma amin. Ya Rabbi, miongoni mwetu kuna watu wana maradhi. Ya Allah, tunakuomba ya Rabbi, kwa hurma na utukufu wako, wakitoka hapa katika ukumbi huu warejee majumbani kwao hali ya kuwa maradhi yamewaondoka. Ya Rabbi, kuna watu wana dhiki zimewajaa, matatizo yamewajaa, shida zimewakamata. Ya Rabbi, wakiondoka katika ukumbi huu tunakuomba ya Allah, shida, mitihani, dhiki, matatizo yaliyowajaa, ya Rabbi, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako yaweze kuwaondoka. Ya Rabbi, kuna watu wanataka faraja kutoka kwako. Ya Allah, kuna watu wanataka furaha kutoka kwako. Ya Allah, kuna watu wanataka mafanikio ya majambo yao. Ya Rabbi, tunakuomba tukitoka hapa, kila mmoja kwa kadiri ya nia aliyoweka na kile anachotaka, ya Rabbi, tunakuomba mkidhie na umpatie na umjaalie kwa hurma na utukufu wako. Allahumma amin ya rabbal alamin.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Allahumma amin.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Allahumma amin.
Ndugu zangu, kuna mambo makubwa sana ambayo nataka niyaeleze angalau kwa uchache. Amegusa kidogo hapa al-akhi Sheikh Sabasi al-Kubra katika suala la Zaitul Makrilla. Zaitul Makrilla, ukimsoma Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, huyu bwana ni raisu Jumuiyat Ijazi al-Alami lilqurani wa Sunna, katika kitabu chake kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar. Bwana mkubwa huyu ananukuu maneno ya wataalamu 13 kutoka katika ardhi ya Ujerumani. Anasema falaha khasiyatun qawiyatun wa shadidatun ala aljinni as-sarimi wa suhbi as-sihri min al-abdani wa tandhifiha. Huyu bwana anasema mafuta hayo ambayo yaliyotokana na aina ya samaki anayeitwa makrila, mafuta hayo ni makali, yana pawa, yana nguvu ya hali ya juu katika kuvunja vunja na kuondosha Nguvu za uchawi, katika kuvunja na kuondosha nguvu za mashaitani yaliyo katika miili ya binadamu, na sio kuondoa tu, kadhalika na kuisafisha miili ya binadamu kutokana na mazonge ya aina mbalimbali. Haya maneno yamesemwa na Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi ambaye ni rais anayefanya kazi ya utafiti wa vilivyotajwa na Allah na vilivyotajwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika kumnusuru mwanadamu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo yoyote yule ambaye amerogwa, uchawi umemwandama, hana njia ya kufanya, tunakuambia Zaitul Makrilla ni mujarabu sana katika kuondosha athari na mashaka hayo biidhnillah. Semeni insha Allah. Na ndio maana tunasema yule ambaye anahitaji basi aende haraka pale kwa Sheikh Ibrahim, kwa sababu zimepatikana chache sana, na hizi ni baada ya watu kuwa wanalia sana, wanaomba sana, wanataka sana tufanye tena utaratibu ziweze kupatikana. Kwa hiyo utazipata leo tu, nafikiri zikimalizika hapo itakuwa basi tena hakuna uwezekano tena wa kuzipata. Falaha khasiyatun shadidatun qawiyatun wa shadidatun ala aljinni as-sarimi, mashetani wanaodhuru wanadamu, basi biidhnillah lau itatumika makrila, Allah atakwenda kuwaponya kwa hurma na utukufu wake. Tuliwahi kueleza habari ya mtu ambaye alipatwa na amradhu shalal, aliparalyze miaka 8, lakini baada ya kutumiwa makrila 16 Allah subhanahu wa ta'ala akamuondoshea maradhi na insha Allah Mwenyezi Mungu akamjalia ponyo. Ukimsoma pia Dr. Muhammad Hani Mar'i katika kitabu chake Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa, huyu bwana utakuta namna alivyoeleza utendaji bora utokanayo na mafuta ya makrila. Ndani yake yana maadini ya zinc, ndani yake yana maadini ya calcium, ndani yake yana maadini ya potassium, ndani yake yana maadini ya phosphorus, ndani yake kuna iddatul maadini arraisia wathanawi, ndani yake kuna maadini ambayo tunaita maadini makuu, na kadhalika kuna maadini yenye daraja la pili yanayotakiwa kuwepo katika mwili wako. Na ndio maana wengi katika wanaotumia Allah anawanusuru katika maradhi na mashakili waliokuwa nayo. Kuna mtu yeye alikuwa amepata ujauzito, lakini tena hapa hapa Zanzibar, hiyo ni habari ya hapa Zanzibar, na ni miezi 3 au 4 baada ya wale ambao waliotumia makrila katika masiku ya mwanzoni mwanzoni. Huyu bwana yeye alikuwa na mkewe, na mke huyu akafanikiwa kupata ujauzito, lakini baada ya kupata ujauzito dada yule akawa anakwenda kliniki, anafanywa vipimo. Kama nyinyi mnafahamu, nyinyi kina dada, baada ya kujihisi mjamzito, baada ya muda kadhaa huwa mnakwenda hospitalini kwa ajili ya kupata rekodi zenu kila mwezi, sijui kila wiki, kama hivyo, mnakwenda mnapata zile taarifa, ujauzito unaendeleaje, mtoto anakuaje, hakuna tatizo katika makuzi yake, katika hali ya tunaita numuul janin, yani makuzi ya ujauzito yanakwendaje katika hali za aina kadhaa. Sasa yule dada amekwenda mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mapigo yameanza, mwezi wa nne anasikia mtoto anapiga ndani ya mwili wake. Basi majambo yamekwenda, kila siku anakwenda, unafika mwezi wa saba anakwenda hospitalini, anapimwa, anaambiwa hakuna hata dalili ya ujauzito. Hapa hapa katika ardhi hii ya Zanzibar, yani miezi yote 7 anapimwa kliniki, anaonekana mimba ipo. Unafika mwezi wa saba mimba hakuna, na anaambiwa hata dalili ya kwamba wewe ulikuwa mjamzito kitu hicho hakipo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Inatisha kidogo. Akaona labda alipokwenda hospitali ile, labda madaktari na wale manesi wanaofanya shughuli hiyo wamekosea. Akaenda sehemu nyingine akaambiwa hamna kitu, hana ujauzito, lakini rekodi inaonyesha kwamba yeye alikuwa mjamzito. Hapa hapa Zanzibar. Haya ni matukio ambayo yalipatikana miezi 4 iliyopita.
Ndio tunahadithiwa katika hali za aina gani? Basi baada ya hapo ikawa sana hangaika sana dada yule. Nyakati za usiku anasema alipokuwa akilala anaona tumbo lake linakuwa kama mfano wa mjamzito, tena mwenye tumbo kubwa ambalo linaelekea katika hatua za kujifungua. Lakini ikifika asubuhi hamna kitu, hana tumbo. Sasa hii hali ikawa inasumbua sana. Siku moja akasikia vipindi vyetu Radio Chuchu FM, akasikia tunaielezea Makrila kwa mujibu wa namna alivyoeleza Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, Raisu Jumuiyat Ijaz Al-Alami Lilqur'ani wa Sunna, namna ambavyo ina uwezo mkubwa wa kuondosha athari na mashaka ya sheitan pamoja na uchawi ulio katika mwili, lakini kadhalika na kusafisha mwili wa mwanadamu na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Aliposikia akaja. Baada ya kuja akajipatia makrila zake, akapewa maelekezo ya namna ya kwenda kutumia. Yeye alikwenda kutumia takriban kwa utaratibu wa kutumia makrila pamoja na asali. Akafanya utaratibu huo, akachanganya vizuri na asali, akaitumia makrila katika utaratibu uliokuwa bora. Subhanallah, sisi katika maneno ambayo tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Basi akatumia siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu, inafika siku ya saba, amelala usingizini, anaota anakuja mtu, mtu yule amembeba mtoto, anamwambia nisamehe sana, naomba radhi, nilimchukua mtoto wako nikampeleka mahala, lakini imeonekana kuna uzito wa mimi kuendelea kubaki na mtoto huyo, nimekurejeshea mwanao na kuomba radhi na ninaondoka, sintafanya chochote mimi wala familia yangu hatuna uwezo wa kudhuru katika hali ya aina moja, maadamu umetumia aina ya mafuta yanayotokana na samaki ambaye ni hatari sana katika kudhuru na kuondosha athari za kishetani pamoja na uchawi. Siwezi tena kuleta madhara kwako katika hali ya namna hiyo. Anaota huyu mwanamama ndani ya usingizi wake ameletewa mtoto, anaambiwa mwanao huyu, tena mwanao ambaye tulimchukua tukaondoka naye tukaenda naye mahala, lakini kadhalika imekuwa ngumu kwetu kubaki naye mtoto huyu, tumeona kuna haja ya kumrejesha, kukurudishia mtoto wako katika hali za aina kadha. Yule dada akaweweseka weweseka katika usingizi wake, ghafla akaamka, tunasema akaja juu, jasho inamtoka. Wakati amekuja juu anakuta tumbo ni kubwa kama ilivyo ada, akajua kwamba labda ni kwa sababu usiku, ikifika mchana ndio kawaida yake tumbo lile linaondoka katika mazingira kama haya. Wallahi ndugu zangu, kuna watu wanafanya uchawi, kuna watu wanaroga, kuna watu wanadhuru watu, na tunasema faman sahar, yoyote ambaye anafanya uchawi anayewadhuru watu, faliyatabawa maq'adahu minan nar, ajiandae kuwa ni mtu wa motoni, labda atubie kwa Allah haraka sana. Allah yu tayari kumsamehe yoyote katika madhambi, katika ukubwa wa hali ya madhambi ya aina yoyote, kwa huruma na utukufu wake. Basi yule dada akaamka, anawaka, tumbo lake linaonekana kama mjamzito. Anamwamsha mumewe, anamwambia mume wangu, hebu amka uone, nimeota ndoto ya maajabu, lakini hii ndo hali ambayo nilokuwa nayo. Mume anamtazama mke wake, anaona katika hali ya ujauzito. Inafika asubuhi, labda lile tumbo litapotea, lipo vile vile, na mapigo yanapiga na mtoto anacheza ndani ya tumbo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ni matukio yametokea hapa katika ardhi ya Zanzibar baada ya mtu kutumia makrila. Sasa baada ya hapo, asubuhi imefika, hali ndio hiyo, mtoto anacheza. Kilichotokea, yule dada kaenda na mume wake hospitalini. Anafika pale, anapimwa, anaambiwa wewe mwenda wazimu nini wewe? Wewe unaona kabisa ujauzito huu, unakuja kuuliza upo au haupo? Wanampima, mbona mtoto anapiga vizuri, tena kakaa vizuri, wala hana tatizo la aina yoyote. Semeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha
Hivi tunavyoongea, alhamdulillah, amejifungua mtoto wa kiume na sasa takriban anakaribia miezi miwili. Wallahi nakwambia kuna vitu vinashangaza.
Mashallah, mashallah.
Sisi tuna maneno tukiona hali ya namna hii tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mume wake yule binti ananipigia simu anasema, shekhe, huyu mtoto wa kiume tumwite nani? Kwambia mwite Makrila. Akacheka sana. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Nikamwambia chagua, hapa kuna mashekhe wengi, jina la yoyote katika sisi unaweza ukamwita. Akasema basi mimi namwita Diwani. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Yaani mimi nimezaliwa sana hapa Zanzibar. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Sheikh Sabasi El Kubra kazaliwa sana hapa. Kwa hiyo tupo, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Kwa hiyo Makrila ikathibitisha yale maneno yaliyosema na Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, falaha khasiyatun wa qawiyatun wa shadidatun ala aljinni as-sarimi, ya kwamba ina pawa na nguvu ya hali ya aina yake na ina utendaji wa hali ya juu katika kuondosha uchawi mwilini, kuondosha madhara ya mashaitani na kulinda, kadhalika kuusafisha mwili kutokana na madhara ya kishetani, madhara ya kichawi yaliyo katika mwili wa mwanadamu. Kuna mtu mwingine yeye haumwi lakini hana anachofanya kikafanikiwa. Kweli si kweli? Kuna wakati mwingine machawi, vijicho, hasad vinaweza kufanya masala ya namna hiyo. Ukawa wewe una mipango mizuri lakini haitimii, na ikitimia basi haina maana, kwa maana haina faida. Ndio utamwona mtu ana kazi nzuri, anafanya kazi, anapata pesa, alafu alichofanyia hakieleweki na hajui inakwenda wapi. Hamjawahi kuona watu wa namna hiyo? Hiyo inaitwa sihrul fashli wal yasi wal faqr, ni uchawi ambao kanuni yake unatengeneza mtu kukata tamaa, kufeli feli katika mipango yake na kuwa fakiri na kuharibikiwa katika masala ya kimipango ya riziki yake katika hali za aina hiyo. Sasa lau kama utapata Makrila ikatumika vizuri kwa utaratibu wake, Allah atakwenda kunusuru katika mashakili kama hayo. Tusemeni insha Allah. Kuna kaka yangu pale katika maeneo ya Bububu aliwahi kutuhadithi, yeye na wake wawili, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia akapata Makrila. Alikuwa ni mtu ambaye akienda katika swala la safari zile za usiku, safari hazifanikiwi, mambo yameharibika. Sasa katika mazingira kama hayo, mpaka ikafikia wakati alikuwa anahisi labda niwape talaka wake zangu kwa sababu tayari nishaharibikiwa. Lakini baada ya matumizi ya Makrila, subhanallah, ilirejea faraja, amani na furaha ya kudumu. Sasa nawe tumia fursa, Makrila ni chache, Allah atajalia kila la kheri. Wewe ambaye mwili unawaka moto, unaumwa sana, wewe ambaye tumbo linauma sana, kifua kinabana, wewe ambaye kuna vitu vinatembea mwilini, wewe ambaye una uvimbe, kina dada, mifumo ya ada imevurugika, haiendi katika utaratibu unaotakiwa, fursa ndio hii, Makrila ndio hizo, na sasa zinaondoka katika mazingira kama haya. Kwa hiyo cha msingi ni kuchukua juhudi za maksudi haraka, kwa sababu ikiisha Makrila utaitafuta kwa tochi asubuhi, mchana kweupe, na bila kuipata katika hali za aina kadha. Allah atujalie kila la kheri, Allah atujalie sahali kwa huruma na utukufu wake. Sikilize doktor anasemaje katika maneno haya. Nasema mtu ambaye aliyopatia, huwa alladhi yatawakkalu wa yastamilu dawa, ni yule ambaye anatawakal kwa Allah na wakati huo huo anatumia na dawa. Wewe ndio utapona tena, unakuwa katika hali nyepesi kabisa. Allah atujalie kila la kheri kwa huruma na utukufu wake. Ndugu zangu, muda mchache tunakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi. Tusemeni insha Allah. Waliokuja wameshikwa, insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia wataondoka wanatembea kwa huruma na utukufu wake. Allah tunamwomba atupokelee dua zetu na atufanyie haya tunayoyatamani. Aliyekuja wakati mwili wake una maumivu, tunamwomba Allah aondoke hapa mwili wake umeachia na amekuwa vizuri na amekuwa salama biidhnillahil karim. Semeni insha Allah, tena insha Allah.
Nani na nani anasema mimi nataka dua zangu ziwe mustajaba, Allah aniondoshee majambo? Tusemeni maneno haya: la ilaha illa anta
لا إله إلا أنت
subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
سبحانك إني كنت من الظالمين.
La ilaha illa anta
لا إله إلا أنت
subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
سبحانك إني كنت من الظالمين.
La ilaha illa anta
لا إله إلا أنت
subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
سبحانك إني كنت من الظالمين.
Inshallah ya Rabbi, kwa hurma ya maneno haya ambayo aliyosema Nabiyuka Yunus alayhi salatu wassalam akiwa ndani ya tumbo la samaki, ya Rabbi ukamtoa katika dhiki ya tumbo la samaki, ya Rabbi, na ukamwoteshea mti maalum utakaorejesha afya yake. Ya Rabbi, tunakuomba katika dua hii na Allah na asbabi tunakwenda kutumia, ya Rabbi, kila mmoja katika tuliohudhuria hapa, ya Allah tunakuomba tuponye maradhi tuliokuwa nayo. Semeni amin. Semeni tena amin. Semeni tena amin. Ya Rabbi, tunakunadia wewe kwa sababu wewe ndio mwenye kutujibu majibu yetu. Anasema mmoja, innal karima idha nadaita qala na'am fakaifa billahi dhil anami wal karam fabsit lahu al-kaffa lan ta'tika farighatan faqad sa'alta alladhi sawwaka min adam. Sikiliza maneno haya, anasema mmoja katika wataalamu, anasema innal karima idha nadaita qala na'am, hakika mtu mkarimu ukimwita kwa jina lake ukamwambia fulani, basi mtu mkarimu siku zote ana tabia ya kuitikia wito. Ndivyo sivyo, ndugu zangu? Mtu mkarimu ukimwita ukamwambia fulani ninakuita, ana tabia ya kuitikia nini? Innal karima idha nadaitahu qala naam, hakika mtu mkarimu pindi ambapo utapomwita katika wito wako, basi mtu mkarimu huwa anaitikia, anasema naam, nimekubali wito ambao wewe umeniita katika hali za namna hiyo. Sasa ikiwa basi mtu mkarimu yeye ukimwita ana uwezo wa kuitikia, fakaifa billahi dhil anami wal karam, vipi sasa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye Allah ndiyo mwenye utukufu wa kila aina na yeye Allah ndiyo mkarimu wa kila hali. Ukimwita Mwenyezi Mungu kwa matatizo yako atakuacha? Atakuacha? Ukimwita Allah katika matatizo yako atakuacha?
Akuachi.
Atakupuuza? Tutanyanyua mikono na kumwambia Allah mambo yetu yanakwenda kuwa. Semeni insha Allah. Anayesema ya kwamba mimi nikimwita Allah hanipuuzi, mkono juu. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa.
Anayesema mimi nikiwa na matatizo nikimwambia Allah ananipuuzilia mbali, mkono juu. Si hao kwenye msafara wa mamba kenge hawezi kukosa. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Semeni tena amin. Innal karima idha nadaitahu qala na'am, hakika mtu mkarimu unapomwita yeye huitika na kusema naam, nimekuitika, naam, nimekuitika na nimekuja, ninatekeleza. Fakaifa billahi dhil anami wal karam, vipi sasa kwake Allah subhanahu wa ta'ala? Unahisi ukimwita yeye Allah atakupuuza? Mwenyezi Mungu hana sifa ya kumpuuza mja wake, hana sifa hiyo. Ana sifa ya kumwitikia mja wake pale ambapo mja anapomuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nikupe siri yayo kufanikiwa.
Nikupe siri ya wewe kufanikiwa? Shika siri hii sasa. Nasema fabsit lahu alkaffa lan tatika farigha, basi kunjua mikono yako, kunjua mikono. Nakupa siri sasa. Fabsit lahu alkaffa, kunjua mikono yako, lan tatika farigha, kwa sababu hii mikono haitarudi bure, haitarudi bure, haitarudi kombo mikono yako. Lakini baada ya kufungua, faqad sa'alta alladhi sawwaka min adam, jua unayemwomba ndio yule ambaye alikufanya ukawa upo baada ya kuwa haukuwepo, sasa upo. Maana yake anaweza kukifanya kilichopo kikawa hakipo, na anaweza kukifanya kilicho hakipo kikawa kipo. Sasa huyu ndo ambaye tunamnyanyulia mikono na kumwambia, sema maneno haya: la ilaha illa anta. Hali umenyanyua mikono yako, sema maneno haya hali umenyanyua mikono yako, na ikiwezekana unaweza hata ukanyanyua zaidi. Usifanye hivi, yani nyanyua mikono zaidi. Mtume alikuwa anaponyanyua mikono mpaka inaonekana weupe wa kwapa lake, Bwana Mtume Muhammadin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Rabbi, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako, ya Allah, mikono tuliyonyanyua na tukaifungua kwa ajili ya kukuomba wewe, ya Rabbi, tunakuomba usirejeshe mikono yetu ikiwa sifuri. Ya Rabbi, tunaomba irejeshe mikono yetu ikiwa na kile tulichokiomba kwa hurma na utukufu wako. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu, fabsit lahu alkaffa lan tatika farigha, nasema kunjua mikono, mwambie yeye Allah, kwani siku zote akitakujia katika mikono kile kinachoitwa kukosa. Kwa nini? Faqad sa'alta alladhi sawwaka min adam, umemwomba yule ambaye aliyekufanya kuwa upo baada ya kuwa haukuwepo kabisa, akakufanya kuwa upo. Maana yake unamwomba Allah ambaye aliyekufanya wewe kuwa mgonjwa, unamwambia ya Rabbi, nakuomba nifanye kuwa mzima, kunitoa katika ugonjwa kwa hurma na utukufu wako. Mwambie ya Rabbi, nakuomba wewe ndio ambaye uliyenipa, ya Rabbi, nakuomba nizidishie katika ulionipa miongoni mwa mazuri na yale mabaya, ya Rabbi, naomba uniondoshee kwa hurma na utukufu wako. Mwambie Mwenyezi Mungu yu tayari kujibia katika hali za aina kadha. Sisi tuna maneno tunasema, lana billahi amalun wa salwa wa inda Allahi ma khaba arraja idha ishtaddat riyahu al-ya'si fina sayu'aqibu dhiqa shiddatiha ar-raha faba'da al-utmati adh-dhulma'i nurun wa tulu al-layli yu'aqibuhu ad-diya amanina laha rabbun karimun idha a'ta sayudhishuna al-ata. Tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Sisi tuna maneno tunayosema lana billahi amalun wa salwa, bila shaka sisi kwake Allah subhanahu wa ta'ala tunayo matarajio tena yaliyo matamu mno. Yani kila mmoja aliyokuja hapa anataraji mambo yake yanafanikiwa, ndivyo sivyo?
Sisi tunayo matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inda Allahi ma khaba arraja, na kwake Allah subhanahu wa ta'ala hakuna mwenye kutaraji mazuri akamwambia Allah alafu akakosa kile anachokitarajia, hayupo hata mmoja. Labda imani yako iwe dhaifu, lakini imani yako ikiwa na yaqinan thabitan, yaqini iliyo thabiti, hakuna hata mtu mmoja aliwahi kukosa matarajio yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hayupo. Sisi tunataraji maradhi yatatuondoka, kweli si kweli? Na inshallah Mwenyezi Mungu atatuondolea maradhi. Tunataraji nuksi, mikosi, mabalaa yatuondoke, kweli si kweli? Fa inda Allahi ma khaba arraja, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna yoyote aliyotaraji mazuri akakosa. Labda uwe imani yako dhaifu, lakini imani ikiwa thabiti huwezi kukosa kitu biidhnillah. Tunasema idha ishtaddat riyahu lyasi fina, pindi ambapo upepo ukawa mkali katika maisha yetu, biashara zimeyumba, afya zimeyumba, lakini na shughuli nazo zimeharibika. Upepo umekuwa mkali upande wetu, ukavuruga yale matarajio yetu, ikawa katika hali ya aina kadha, basi sayuaqiduhu dhiqa shiddatiha raha, bila shaka dhiki hii ambayo iliyotusibu, mashaka yaliyotushida, lakini kadhalika na shida zilizotukamata, bila shaka kitachokuja baada yake ni faraja kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akasema inna ma'al usri fa inna ma'al usri sayuaqibu dhiqa shiddatiha arraha. Bila shaka baada ya shida, mitihani, maradhi, matatizo ya aina mbalimbali, kinachokuja mbele ni faraja tupu. Maadamu tumekusanyika hapa, tunamwomba Allah, tunamwambia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwake mtu akimtarajia akosi. Mimi naamini yangu yanakwenda kufanikiwa, sijui ya kwako wewe. Na wewe kuwa na imani hiyo, Allah atakwenda kufanikishia kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni insha Allah, tena insha Allah. Fa ba'da al-utmati adh-dhulma'i nurun, siku zote baada ya giza kuwa nene, kiza kinene kabisa kabisa, baada ya kuwa katika hali ya namna hiyo, kinachofuatia ni nini? Nuru. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia nuru. Mimi naamini Allah atanijalia nuru, sijui wewe, nawe kuwa na imani hiyo, Allah atakujalia nuru kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni insha Allah. Wa tulu llaili yuaqibuhu dhiya, na usiku uwe mrefu utakavyokuwa, uzidi utakavyozidi, uwe na misukosuko utakavyokuwa usiku huo, lakini mwisho wa siku ni kutokeza nini? Asubuhi ambayo itatoa nuru, mwangaza utakuangazieni. Mimi naamini mwangaza wa nuru ya asubuhi uko mbele yangu, sijui wewe, nawe kuwa na imani hiyo, Allah atakufanyia majambo yako. Tusemeni insha Allah. Amanina laha rabbun karimun idha a'ta sayudhishna al'ata. Maneno yetu sisi tunasema hivi, amanina, imani zetu sisi. Maneno yetu tunasema imani zetu sisi nini? Laha rabbun karim, tumezitegemeza kwa Mola wetu aliyemkarimu. Mimi nimetegemeza imani yangu kwa Mola wangu aliyemkarimu, sijui wewe, nawe tegemeza imani yako kwa Mola wako aliyemkarimu. Unahisi utakosa unachoomba? Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini idha a'ta sayudhishuna al-ata, Allah subhanahu wa ta'ala atapotoa na kutupa kile ambacho tunakitaraji, wallahi kila mmoja atashtuka hapa, kila mmoja atashtuka. Ah, nimefanikiwa, mashallah, nimefanikiwa, alhamdulillah. Kila mmoja atashtuka katika hali za aina kadhaa. Ndio tunasema amanina laha rabbun karim, imani zetu sisi zipo kwa Mola wetu mkarimu, Mola ambaye siku zote inda Allahi ma khaba raja, kwake Allah subhanahu wa ta'ala anayetaraji kufanikiwa, anayetaraji mazuri huwa hakosi, maadamu ana yakini na imani ya aina kadha. Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tunakwenda kufanya duaul falah, dua ya kufaulu. Yani hapa ni kufaulu, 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 kufaulu. Semeni inshallah. Nani anasema mimi shasoma sana dua wala sina imani kama nitafaulu? Nani? Hakuna. Sote tunaamini ya kwamba tutafaulu. Duaul falah, Mwambie Allah akufanyie katika duaul falah uwe ni mwenye kufaulu kwa hurma na utukufu wake. Semeni tena amin. Idha a'ta, Allah anapompa mtu, sayudhishuna al-ata, tutashtuka kwa kile kipawa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Sasa hii ni dua tunakwenda kuifanya hapa siku ya leo na kesho. Mwambie ndugu yako, mpe taarifa jamaa yako, mpe taarifa jirani yako, mwambie ile dua ul-falah tumeianza na kesho inaendelea. Usikubali kuiacha familia yako, kwa sababu mtu alikuwa bora ni yule ambaye nasema as'adal qulub, mioyo iliyo safi. Qalbun ni moyo ambao tanbid, unaopiga moyo huo lil akhirin, kwa ajili ya kuwa ni msaada kwa wengine. Yani moyo wako inatakiwa upige mapigo yako ya moyo yanavyokwenda, isiishie kwako wewe tu, bali kadhalika yale mapigo yawe ni kwa ajili ya watu wengine. Tusemeni la ilaha illa Allah. Yawe ni kwa ajili ya familia yako, ndo maana yake. Yawe ni kwa ajili, yani pambana kwa ajili ya familia yako, Allah atakujalia kila la kheri kwa huruma na utukufu wake. Jambo la mwisho ambalo nataka nikumbushe tuingie katika dua ni mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 huu, siku ya Alhamis, majira ni saa 7 baada ya salati adhuhuri, hapa hapa katika ukumbi wa judo kutakuwa na dua nzito, dua adhim, dua kun fayakun. Nyinyi mnajua neno kun fayakun ndani ya Qur'an limetajwa mara ngapi? Sasa leo tusikilizeni Chuchu FM. Semeni insha Allah. Na idadi ya namna lilivyotajwa neno hilo, nafikiri limetajwa tu kimbugira mbugira. Na ndio maana siku moja tuliwahi kusema maneno ya Qur'an yana adala. Yaani Qur'ani maneno yake yote jinsi yalivyokaa yamekaa kiuadilifu, hayajakaa kimbugira mbugira kama wanaofikiria baadhi ya watu. Kuna watu yeye akitazama Qur'an la yubsir, haoni, alafu anajifanya anaona. Hii ni shida, shida kabisa. Haoni alafu anajifanya anaona. Hii ni tatizo. Sasa maneno ya Qur'ani yamekaa hivyo. Usifikirie ile kun fayakun tunakwenda kufanya tarehe 31 hapa alafu tumekurupuka kurupuka tu hivi. Hatuja kurupuka. Ili ni jambo adhim, ni jambo mujarrab. Fanya haraka kama bado hujajisajili. Hii ndio fursa. Fanya haraka, jisajili mapema biidhnillah. Watu walio nje ya nchi yetu, walio Marekani, walio Uingereza, walio Ujerumani, Sweden, mpaka maeneo ya Brazili tayari wamekwisha jisajili. Omani ndio usiseme, kuna watu wengi tayari wameshajisajili katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wengine wametoa sadaka zao za mbuzi, kwa maana tununue mbuzi watakaochinjwa ikiwa ni sadaka maalum itakayosindikiza dua yetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala atupokelee dua yetu kwa haraka na maombi yetu yafanikiwe. Na nyama hizo zitakazochinjwa hapa zitakwenda kugawiwa kwa watu ambao wasiojiweza, lakini pia na watoto yatima. Tumeona mkasa mzito ambao mtu mmoja yeye amemlisha kipande cha nyama mtoto yatima, Allah akamuondolea maradhi mazito mazito yaliyotabiriwa kumuua mtu huyo, na mpaka sasa yupo hai. Nawe tumia fursa hiyo kwa tatizo lako, uzito wa tatizo lako, unatafuta makaratasi hujayapata, unatafuta dokumenti za kuishi nchi uliokuwepo haujapata, unatafuta iqama au sheria. Hii ndiyo fursa. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila la kheri. Wewe umefungwa jela au ndugu yako, au umefungwa katika sala la utafutaji, au kipato kimevurugwa, hii ndiyo fursa, jisajili mapema. Dua hiyo haimwachi mtu ila mwanadamu atakuwa katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Jisajili mapema, isajili familia yako, wasajili wazazi wako, bila shaka wema utarejea kwako kwa hurma na utukufu wake Allah. Na gharama za usajili 50% zitakwenda kwa ajili ya kumhudumia mtoto yatima. Wallahi wewe hautakosa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
Lakini yoyote yule ambaye atakayepata fursa ya kujisajili atapata fursa ya kupata Zaitun Muishrina, mafuta yanayoitwa Muishrina yaliyotokana na mimea 10 inayopatikana nchi kavu na mimea 10 inayopatikana baharini, kwa maana samaki aina 10, mafuta ya samaki wa aina 10 na mafuta ya miti ya aina 10, vikikutana pamoja inakuwa ni mujarrab sana katika kushambulia maradhi. Kwa mujibu wa Dr. Abdul Basit anasema maradhi 999 yanasafiri, yanaondoka, yanauacha mwili wa mwanadamu ambaye atakayepata fursa ya kutumia mafuta hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema maradhi ambayo yatakayoondoka, yale ambayo ni madogo mno, ni maradhi ya kansa, ndio maradhi mepesi mno kuondoshwa na habari hiyo. Lakini kadhalika maradhi ambayo pia ni mujarrab kabisa kuweza kuondoshwa ni maradhi mazito mazito ambayo yanaweza kusababisha hatari mbaya, ikiwemo maradhi ya kansa, uvimbe kwa katika matumbo ya kina mama, lakini kadhalika machawi yanayotembea katika miili, tezi dume kwa kina baba, kutoweza kuliendea jambo lile la pale nyumbani vizuri, lakini kadhalika vile vile kupoteza nuru ya macho, kadhalika kupoteza usikivu, mwili kuwa unabadili mfumo wa maradhi mara kwa mara, lakini hata mashakili ambayo yanayoonekana na yasiyoonekana. Unajua kuna maradhi tunaita maradhi ambayo yanayokaa ndani ya mwili na yapo yanayokaa nje ya mwili. Ukimsoma al-Imamu Ad-Dimairi katika kitabu chake Hayatul Hayawani Al-Kubra ameeleza kwa ufasaha sana, miongoni mwa maradhi yanayokaa nje ya mwili. Yanayokaa nje ya mwili ndo hayo manuksi, mabalaa, mamikosi. Kila ukishika kitu kinaharibika, na hata ukienda kuambatana na mtu ambaye mambo yake yanaenda vizuri, na yeye ataharibikiwa kwa sababu yako wewe. Jichunguze vizuri, ukijiona na hali hiyo usiende kuwapa shida watu, maana kuna mtu yuko hivi, wewe unafanya kazi zako vizuri mashallah, anakuja naomba tushirikiane, ukimkubalia umeshaharibikiwa, yanaanza mambo yako hayaeleweki eleweki. Na hata vile vile na wengine wako hivyo, unaweza kumkuta mdada anashughulika na shughuli zake nzuri, maskini anauza zake vibiashara vyake, anapata kipato chake, anatokea mtu bana, mimi nataka nikuoe, sawa. Akimuoa tu amevurugikiwa, huyo mtu mwenyewe haeleweki kimaisha na ile hali ya udada na ile inaharibika. Hamjawahi kuona matukio ya namna hiyo? Na wanaume ndio hivyo hivyo. Kuna wanaume mwingine ana hali nzuri ya kipato, lakini toka siku alipooa tu ndo akaanza kushuka kushuka mpaka leo hajulikani alikuwa wapi na anaenda wapi. Inshallah, fursa ndio hii ya kuitumia katika dua kun fayakun. Allah atakwenda kutujalia kila la kheri kwa huruma na utukufu wake. Na tumesema dua hii imekaa katika uzito wa namba 21. Namba 21 katika aya zote na sura zote zilizo ndani ya Qur'an. Sura iliyokaa katika uzito wa namba 21 ni surati Nur. Aya iliyokaa katika uzito wa namba 21 ni aya inayosomeka Allahu nuru samawati wal ard. Allahu nuru samawati wal ard ni aya iliyokaa katika uzito wa namba 21. Nini uzito wa namba 21 ukae katika aya hii? Subhanal Malikil Quddus. Hapa kuna taaluma katika dua kun fayakun. Hakuna atakayebaki katika tutakaoshiriki ila Allah atamfanyia nuru, ila Allah atamjalia mafanikio. Haya mtaanza kuyapata leo katika Radio Chuchu FM. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Allah nuru samawati wal ard. Aya hii Subhanal Malikil Quddus, uzito wa namba 20 na ngapi? Namba 21 ambayo tumeona kuna namba 19 ambayo ni namba nzito pia, alafu katikati kuna namba 20 ni namba nyepesi, baadaye kuna 21 ni namba nzito. Kwa nini Allah akajalia katika hali za namna hii? Maana yake katika mwaka wa 20 watu walitetereka sana Kuna watu katika uchumi wamevurugikiwa, kuna watu kimipango wamevurugikiwa, kuna watu kiafya wamevurugikiwa katika mwaka 2000. Kwa nini umekaa katika namba mbili nzito, wenyewe umekaa katikati? Ni hatari sana. Tufuatilieni katika vipindi, wallahi mtabaini. Dua kun fayakun ina haja, ina maana sana wewe kujisajili haraka sana, kwa sababu makubwa yanakwenda kupatikana katika mwaka wa 2021. Semeni insha Allah, katika miaka ya miladia. Allah ajalie kila la khair. Semeni tena amin, semeni tena amin.
آمين. آمين.
Biidhnillahi alkarim, Allah atupe yale tunayotaraji na kutamani. Kwa hiyo jisajili haraka, jisajili haraka ili kujihakikishia kuwa ni mmoja katika washiriki wa dua hiyo, ukiwa nje ya nchi au hapa hapa ndani ya nchi, tukiwa hapa katika ukumbi na hata ukiwa mbali, maadamu umejisajili, dua inakuhusu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mimi niseme katika mazingira kama haya, sasa tunaingia katika duaul falah, dua ya kumwomba Allah atufanikishie majambo yetu. Kwa yoyote yule ambaye aliyepata fursa ya kuja na maji hayo ya marashi, fungua chupa yako, weka ndani yake hiyo sukari kidogo. Nini khawasi ya sukari? Nitaeleza kesho hapa khawasi yake ni nini. Kwa nini maji marashi? Nitaeleza khawasi yake hapa kwa mujibu wa wataalamu na madaktari wanasemaje. Weka humo sukari kiasi kidogo, alafu itikise vizuri, tikise vizuri, alafu ifunge, alafu tufanye dua. Baada ya dua tutatoa maelekezo nini kifanyike biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu, makrila zinamalizikia hivyo. Kwa wale ambao labda ndio wamefika sasa hivi hawajapata makrila, ziko pale kwa Sheikh Ibrahim Nasib, na kwenda kujiandikisha ni pale unapoona wenzenu wale wako pale wanajiandikisha kwa ajili ya jambo la siku ya tarehe 31. Hapa tunao mabwana wakubwa ambao wao ndio wanarusha habari hizi live. Tupo na Alhaji Sheikh Saim Gwao, huyo ni katika watu ambao bila shaka tunawaheshimu sana, kwa sababu ukiona hizi hatua tunapiga, basi Saimu anahusika kwa 100%. Saim Gwao, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na ampe umri mrefu sana hapa duniani wenye kheri nyingi, na baada ya hapa duniani basi Mwenyezi Mungu ajalie tukale bata na Mtume Muhammadin katika janna.
آمين.
Alhaji Saim Gwao yuko hapa live kabisa. Tunaye Saim Gwao online TV hapa, lakini tunaye Masjidi Mtoro online TV hapa, lakini kadhalika tunaye mwamba huyu Babu Deo online TV hapa. Tuna Jamaatul Khair online TV. Nani na nani anamjua Sheikh Mazinge? Mkono juu, au kawahi kumsikia? Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini tutakuwa na Sheikh Anwari Jongo. Nani na nani anamjua Sheikh Anwari Jongo? Tusemeni la ilaha illa Allah. Tutakuwa hapa na Sheikh Rajab Salum Juma Al-Kushairi. Nani anamjua Sheikh Rajab? Lakini kadhalika tutakuwa na Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo, atakuwepo hapa, semeni insha Allah. Lakini kadhalika tutakuwa na Sheikh Rashid Pilingu, naye atakuwepo hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wengine wengi tu. Kwa hiyo dua ya hapa si ya kukosa, ni dua ambayo bila shaka italeta matunda na majibu yaliokuwa mazuri.
اللهم آمين.
Tusemeni amin.
آمين.
Sheikh Sabasi El Kubra atakuwepo na kutakuwa na wageni wanatoka Marekani. Wale wageni wa Sweden wao tayari wamesha appreciate kuwepo.
Na siku chache kabla ya dua watafika hapa na wengine watakuwa wanatokea Kenya. Kwa hiyo tuchukue fursa ya maksudi ya haraka kujisajili. Inshallah Allah atajalia kila la kheri. Na wale wanaotaka makrila ndio wenzenu wanamalizia malizia, basi nanyi mtabakia kusema tu wallahi makrila imenifanyia, lakini ndo haipo tena. Allah ajalie kila la kheri biidhnillahi alkarim. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.